Huenda kwa mwaka 2020 misamiati ya maneno kama corona, karantini au COVID-19 imetamkwa sana na watu wengi duniani kote. Yote ni kwa sababu ya janga la homa kali ya mapafu iliyovamia dunia na kuleta sintofahamu kwa watu wengi. Na ninapoendelea kutafakari maneno mengine yaliyotamkwa sana na watu, hasa wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, na kuja kukutana na neno barakoa. Ukipita huku utasikia barakoa, na kama hujasikia basi utamwona mtu amevaa barakoa. Vyombo vya habari vinatamka sana barakoa, na hata vifungu vya maneno vilivyoshibisha ripoti hii vimetawaliwa na neno barakoa. Barakoa ni kitambaa au kinyago kinachovaliwa usoni au kichwani, chenye tundu kwenye macho, pua na mdomo, ambacho kinatumiwa kukinga uso. Mfano mmoja wa barakoa ni barakoa ya Sirige ya Wadogon kule kwa ndugu zetu Mali. Pia ni nguo ya wanawake wa Kiislamu ambayo wanaivaa kwenye mapaji ya nyuso zao pamoja na baibui ijulikanayo kama burga. Kuna barakoa za kinga zinazovaliwa kwa shughuli mbalimbali zinazolenga kuzuia au kupunguza athari za hatari ya vumbi, gesi, hewa chafu au viini vya ugonjwa. Kwa kipindi hiki cha corona, barakoa ni moja ya njia inayotajwa na wataalamu wa afya ya kuzuia maambukizi ya virusi hivi visisambae kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kwa kupitia njia za pua na mdomo. Ubora wa kifaa hicho katika kudhibiti maambukizi unathibitishwa na madaktari na wauguzi, maana hata kabla ya kuja corona, watu hawa wamekuwa wakitumia muda mwingi katika shughuli zao za kuhudumia wagonjwa wakiwa wamevaa barakoa. Aprili 18 mwaka 2020, moja ya agizo ambalo lilianza kutekelezwa ipasavyo na wananchi wa Dar es Salaam ni lile alilolitoa mkuu wa mkoa huo Paul Makonda, akiwataka watu wote wanapotoka kwenda kufanya manunuzi au kutumia usafiri wa umma wahakikishe wamevaa barakoa.
Na anayekwenda kwenye eneo la manunuzi yoyote yale lazima awe amevaa barakoa. Ununue, kate leso, kate kanga, utafute rubber band, lazima huo umevaa.
Wengi walitii, mwenye kitambaa akakiweka usoni, mafundi cherehani wakaingia kazini kutengeneza barakoa nyingi za vitenge na vitambaa. Machinga wakauza kwa wingi barakoa kwenye vituo vya daladala. Sasa taswira ya Dar es Salaam ikawa ni kila hatua moja lazima ukutane na mtu amevaa barakoa. Walioniacha na tafakuri ni wale wachache ambao wao walionekana kichwa ngumu, wakenda bila barakoa. Kwa kuliona hili, wasomi na wataalam kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakaweka mchango wao kitaaluma kwa kusambaza kipeperushi kilichoonesha taswira ya usambaaji kwa anayevaa na asiyevaa, na kwa wasiovaa wote au kwa aliyevaa mmoja. Picha hii ikanipa jibu na ufahamu kuwa unapopanda kwenye daladala ukaona watu wawili wamekaa siti moja, alafu wote hawajavaa barakoa, basi jua kama mmojawapo ana maambukizi ya corona, basi ana uwezekano mkubwa sana wa kumwambukiza mwenzake asiyevaa. Na kama huyu mwingine asiye na maambukizi amevaa barakoa, pia ana uwezekano mkubwa wa kuambukizwa. Na aliye na maambukizi akivaa barakoa, basi uwezekano wa kusambaza ni wa wastani. Na ikiwa wote wamejihimu kuvaa barakoa, yaani aliye na maambukizi na asiye na maambukizi, basi kuna uwezekano mdogo wa kuambukizana. Kwa taswira hii, bila shaka barakoa inahitajika na ni muhimu kwa wote, uliye na maambukizi na usiye na maambukizi. Ingawa uliye na maambukizi ndio utanusuru zaidi endapo ukiwa makini kuvaa barakoa. Kwenye hili, wana Dar es Salaam, mnapaswa kujitathmini, maana ni kweli mnakaa kwa uwiano kwenye daladala, lakini vipi hii ya kuvaa barakoa na mwingine kutovaa? Ukumbusho ni kwamba bado tamko la kwamba tumeishinda corona halijatoka, hivyo mazingatio ya kujilinda na kuwalinda wengine ni muhimu kuyaishi bila kuchoka. Kingine ambacho hakijakaa sawasawa ni uvaaji wa barakoa zenyewe. Huyu anavaa hapa, kisha anavua akifika pale, na akivaa tena anavaa nje ndani. Yaani kule alipopaweka mwanzo ndani anapageuza na kupaweka nje, ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Dr. Mariam Ali Mtanda kutoka S9 Dental Turkish Clinic Anatupa elimu ya uvaaji barakoa na mazingatio yake.
Kitu cha kwanza na muhimu kuliko yote, tunashauriwa na Shirika la Afya Duniani kwamba kabla ya kuvaa barakoa yako hakikisha umenawa, umesafisha mikono yako na sabuni kwa sekunde 20 kwa kutumia maji yanayotiririka, au utatumia sanitizer, okay, au vitakasa mkono.
Inafaa kusalia hapa kwa kukwambia kwamba mapambano dhidi ya kirusi corona bado yanaendelea. Sisi ndio wanajeshi wa vita hii. Kunawa mikono kwa maji tiririka, kutojigusa uso wala kushikana mikono na wengine, kuvaa barakoa ipasavyo, kuepuka safari zisizo na ulazima pamoja na kuepuka misongamano ndiyo silaha kubwa tunazopaswa kuzitumia muda wote. Lengo ni moja tu, kumtokomeza adui corona. Mimi naitwa Omar Zongo.